Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kwa mashabiki wa muziki kutokea nchini Nigeria, huenda mwaka huu 2022 mwishoni kabisa tunapoelekea kufunga kwa ni mzuri, ikiwa tu kwa ni kweli ikiwa itatoka collab kati ya msanii Wizkid and Davido. Tunafahamu wawili hawa licha kwamba kwa sasa hawana beef, lakini bado ni mafahari ambao hawakai kwenye zizi moja. Na msanii Wizkid alipokuwa akizungumza na Adesope akasema kuwa albamu yake ya More Love Less Ego ambayo inafuata ama inatoka wiki inayofuata itakuwa ni tarehe 4. Kwenye album kuna kazi ambayo ameshirikiana na msanii ambaye watu wengi walisema kuwa hatakuja kufanya collab kutokana kuwa sio marafiki, lakini ni mahasimu. Lakini kupitia album hii ya More Love Less Ego msanii huyo amemshirikisha, yani kuna collab kati ya wawili hao, na licha kuwa kumtaja moja kwa moja msanii Davido, lakini tayari speculations ni kuwa hii itakuwa ni collab kati ya Wizkid pamoja na Davido, yani Wizkid ameamua kumjumuisha Davido kupitia albamu yake hii ambayo inafuata baada ya Made in Lagos. Sikia hiki ambacho anakizungumza hapa Wizkid L. Are you ready for some magic? Hii hapa ni SNS Manager.
About that.
Yeah. Something very, very important.
More love, less ego, bro.
Yeah. So I have two albums ready. I have two albums ready. I have one collab. Somebody said that, like, we're not somebody. Somebody people said I'll never make a song with because they think we are not friends. We are very good friends. It's on my album too. So, yeah. This is gonna be something very special. I'm very excited for Afrobeats and where we are at. Big shout out to you, Adesope. Big shout out to King Promise, Stonebwoy, Gomsky, Manager Bazzi, Mawa, Terry, everyone, everything you guys do is actually a part of what is actually making this Afrobeat shit rise to the top. So don't stop. I appreciate each and every one of you. One love, big love to everyone.
Thank you, man.
God bless.